With real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na wapenzi wengi wa Yanga na wote wa mashabiki wa soka Afrika Mashariki na Kati walikuwa wanamuelewa. Yaani tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba baada ya kuchukuliwa na kwenda Simba. Sasa Yanga imesema ni muda wa kulipiza, yani na yenyewe inafanya vitu vya kimataifa zaidi, kwani imeona wachezaji wa ndani kiukweli kushawishiwa na timu ya Simba ni rahisi sana, hivyo ni bora kuchukua wachezaji wengi wa nje ambao wana viwango na wanajua kazi yao na hawana sana mafungamano na timu za Kitanzania, hivyo kuwapa morali na hali nzuri ya kuweza kucheza mpira. Naam, hilo limekuja baada ya Yanga kupiga kambi katika timu ya Uganda The Cranes. Wanasema kocha Mwinyi Zahera alipiga hodi katika viwanja katika kambi ya Uganda The Cranes ambao walikutana huko huko, wote wako AFCON 2019. Kama unavyojua Mwinyi Zahera ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kongo ambayo nayo yenyewe iliweza kusurvive na kuvuka hatua ya makundi ya AFCON 2019 kama ilivyokuwa Uganda. Na katika kupiga kambi hiyo ni kwamba mchezaji Farouk Miya kama unavyojua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachezea katika ligi kuu ya Croatia katika timu ya HNK Gorica ambayo inacheza katika ligi kuu ya Croatia huko kwa kina Luka Modric. Naam, huyu mchezaji Farouk Miya ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mazuri sana katika mechi ya mwisho dhidi ya Senegal, mechi dhidi ya Misri, mechi dhidi ya DR Congo, na miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wanapendwa na ni midfielders ambao ni attacking midfielder ambao wana uwezo, wana nguvu, wana uwezo wa kufanya lolote. Ni mchezaji mrefu mwenye mita 1.7 na pia hadi alipewa jina lake la utani anaitwa Mayizi Tasubwa, yani kwa Kiganda manake a hunter who cannot miss, yani mwindaji ambaye hawezi kumiss chochote. Hivyo Yanga wamechukua mwindaji ambaye hawezi kumiss target yake, na huyu Farouk Miya ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanawindwa na timu nyingi, lakini Yanga imeamua kuvunja kibubu chake na kumchukua na kuamua kumweka katika miongoni mwa listi ya wachezaji ambao wataitumikia Yanga msimu ujao, yani wa 2019 2020, na hiyo kufanya kabisa kwamba lile pengo la Ibrahim Ajibu ambaye ameisumbua sana timu ya Yanga na kwenda kwa wapinzani wao wa jadi Simba litazibwa na huyu Farouk Miya. Na kama hujui kiwango cha Farouk Miya, unachotakiwa wewe ni kuendelea kucheki skills zake ambazo tutazidi kukutumia sisi kama Wanavumbua TV, kwani sisi hatuchoki. Usisahau kusubscribe.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.